Mchungaji mstaafu aitwaye Willie Johnson wa Michigan nchini Marekani, ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa ibada ya kanisa, amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kuweka kamera ya siri ndani ya bafu la kanisa la Community Church. Imeelezwa kuwa kamera hiyo iliyowekwa kwenye bafu linalotumiwa na zaidi ya wafanyakazi wa jinsia zote wa kanisa imesababisha mashtaka dhidi ya kupeleleza watu wakiwa hawajavaa nguo, kuharibu ushahidi pamoja na tuhuma za kutumia teknolojia kufanya uhalifu. Mchungaji mtendaji wa kanisa hilo Eric Rauch amesema kitendo kilichofanywa na Johnson ni cha kuvunja moyo. Nikimnukuu anasema, tulijitolea maisha yetu kwa kuwahudumia watu na kufanya mabadiliko chanya katika jamii, lakini mtu wa ndani kafanya jambo hili la usaliti mkubwa. Mwisho wa kumnukuu. Taarifa imesema kuwa mchungaji Johnson aliweka kamera hiyo mara kwa mara katika bafu hilo kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kosa hilo na alifukuzwa kazi mara moja. Kanisa hilo lilitangaza habari hizo za kusikitisha kwa washirika wake wakati wa ibada ya Jumapili, ambapo waumini wengi walielezea mshtuko wao dhidi ya kitendo hicho cha mchungaji Johnson. Hizi ni habari za kimataifa kutokea nchini Marekani kupitia Millard Ayo na Ayo TV. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhabarika zaidi. Mimi naitwa Eugene TZA.